Tunasisitiza timu hizi zinawakilisha nchi, na zinapowakilisha nchi manake ni Tanzania ndiyo inayowakilishwa, sio vinginevyo. Tunasisitiza uzalendo kwanza, utaifa kwanza, tuwe na hamasa, tujaze uwanja, wageni waone kweli wako ugenini. Lakini la pili, tumeziambia timu zote mbili zishirikiane na serikali katika kipindi hiki ili kupata mafanikio. Kwa hiyo timu mbili zitakwenda kujipanga na kusema wanahitaji serikali ifanye nini ili kuhakikisha kwamba timu zinafanya vizuri. Kwa upande wa Mheshimiwa Rais, tumeona utayari wake ni mkubwa zaidi. Wakati anasherehekea miaka 3 ya kuwa madarakani katika sekta ya michezo, kwa yote yote aliyoyafanya, lakini kwenye mashindano ya kimataifa ameongeza dau. Alikuwa anatoa shilingi milioni 5 kwa goli, sasa anatoa milioni 10 kwa goli. Unaona kabisa Mheshimiwa Rais yuko tayari. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameongeza dau hilo ili timu zetu mbili ziweze kufanya vizuri zaidi na zipate mafanikio makubwa sana sana. Kama serikali tunatamani kuziona timu hizi zikifika fainali, zote mbili zikifika fainali, ili tuendelee kuandika historia zaidi. Ili hilo litimie, tunahitaji Watanzania wote milioni 62 kuunga mkono wazo hili la serikali ambalo limekubalika na TFF, limekubalika na bodi ya ligi na limeungwa mkono kwa 100% na vilabu vyetu viwili vya Yanga na Simba ili kufikia azma hiyo.
Na mimi kama rais wa shirikisho nitashirikiana na vilabu hivi kuhakikisha kwamba sisi tunaenda nusu fainali. Tuna kila sababu ya kutaka kwenda nusu fainali. Sisi huko nyuma timu zetu za taifa pamoja na timu zetu za vilabu zilikuwa zinaanza kwenye mashindano yote preliminary round. Lakini sasa hivi sisi hatuanzi preliminary round. Lakini pia kwenda nusu fainali kutatuongezea point kwa Tanzania na kwa hizi timu. Hizi timu zenyewe zina point zake zinakusanya, lakini zile point ukizijumlisha kwa ujumla nazo zinakuja kwetu kama Tanzania. Tuna uhakika msimu ujao na msimu ule mwingine kupata nafasi 4. Lakini tutakapoingia nusu fainali tunahakikisha kwamba na msimu ule mwingine pia tutakuwa na timu 4. Kwa hiyo ni lazima tuingie. Leo tumekuwa hapa na Mheshimiwa Waziri, tumeongea na vilabu. Tuna imani sisi kama shirikisho na serikali kwamba uwezo wa kuingia nusu fainali upo. Ukiacha mechi za msimu huu, misimu ya nyuma huko ilikuwa kama ni mechi inahusu Yanga, Yanga wenyewe wanajaza uwanja na Simba wako nyumbani wanaangalia kwenye TV. Mechi ya Simba, Simba wenyewe wanajaza uwanja, Yanga wanaangalia kwenye TV. Tumekubaliana kwamba tuhamasishe ili kuondoa hizo sintofahamu, na ninajua tuna watu wanazungumza kwenye social media na mambo mengine, lakini siku ile uwanja tumewapa kazi vilabu vikafanye kazi, Yanga wajaze mechi yao, Simba wajaze mechi yao. Mimi na waziri tutaongoza Watanzania, tutakuwepo viwanjani, na siku hiyo mimi na waziri tutavaa jezi za hiyo timu inayocheza siku hiyo. Kama ni Simba tutavaa Simba, kama ni Yanga tutavaa Simba. Ingawa kama ni Yanga tutavaa Yanga, kama ni Simba tutavaa mechi za Simba, kwa sababu tunasimama kama Tanzania. Sisi kama shirikisho tuna sheria zetu ambazo hizo sheria pia tumezirisi kutoka CAF na FIFA kwa maneno, matamko, maandiko ambayo yatakuwa tofauti, yanaweza kuleta taharuki. Hatutasita kuchukua hatua, Mheshimiwa Waziri, hasa kwa wale ambao tunawataja ni football family, Na Football Family imeelezwa kwenye kanuni hizo, wenyewe vilabu wanafahamu, lakini vilabu leo vimeeleza kwamba wao walikuwa wamekuja hapa wanahitaji maelekezo jinsi ya kuweza kuziapproach hizo mechi bila kuathiri mechi ya mwenzake, lakini pia na waziri kawaelekeza kama kuna jambo ambalo wanaona serikali inahitaji kulifanya kwa ajili yao, basi walete kupitia kwetu tumpelekee mheshimiwa waziri. Lakini Tanzania imejipanga kwenda nusu fainali, na Mwenyezi Mungu akitujalia tukifika nusu fainali tutakuwa na mkakati mwingine, tukutane fainali wenyewe. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, zibariki Simba na Yanga.
Tunashukuru sana kwa niaba ya klabu ya Simba kwa mkutano huu mzuri wenye lengo la kujenga na kwenda mbele kama taifa. Sisi kama Simba tunasema kwamba mara zote tutaiweka nchi mbele, na tunaahidi kwamba tutaenda kuongea na mashabiki zetu, na kupitia mkutano huu tunaomba waandishi wa habari fikishe habari hizi kwenu, washabiki wetu wote popote mlipo Tanzania, kwamba mechi hizi zinaweka nchi mbele, tuweke maslahi ya taifa letu mbele ili tuweze kuvuka raundi hii na kwenda fainali na tucheze dabi ya Kariakoo hapa kwenye michuano ya CAF. Kipekee kabisa tunaishukuru sana serikali kupitia kwa waziri na hususan kwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akichagiza sana matokeo mazuri haya tunayoyaona. Asanteni sana.
We wish to thank you, Honorable Minister, for this initiative. We also wish to thank Mama through you for giving us encouragement once again. Inshallah, we will proudly represent this country and do well. Thank you very much.